Za maisha. Alikuwa na hamu ya kusomea uhandisi ili aweze kusaidia kujenga barabara na miundombinu muhimu katika jamii yake. Hata hivyo, safari yake ya kuelekea kwenye ndoto zake ilijaa changamoto na vikwazo. Kwanza kabisa, familia yake ilikuwa maskini na hawakuwa na uwezo wa kumudu gharama za elimu ya juu. Juma alilazimika kufanya kazi ngumu kila siku ili kuokota pesa za kujilipia masomo yake. Lakini matatizo hayakuishia hapo. Juma alipokuwa katika mwaka wake wa mwisho wa masomo ya chuo kikuu, alipata ajali mbaya ya gari ambayo ilimjeruhi vibaya na kumletea ulemavu wa miguu. Hii ilikuwa pigo kubwa kwake, kwani aliogopa kwamba sasa ndoto zake zimevunjika kabisa. Hata hivyo, Juma hakukata tamaa. Alitambua kwamba ingawa mwili wake ulikuwa umedhoofika, roho yake ilikuwa bado imara. Alipata ujasiri wa kujikwamua kutoka kwenye hali ya kuvunjika moyo na akaamua kutafuta njia mpya za kufikia mafanikio. Kwa msaada wa familia yake na marafiki, Juma alipata mafunzo ya kutumia kompyuta na kuanzisha biashara ya mtandaoni. Ingawa safari yake ilikuwa na changamoto nyingi, hatimaye alifanikiwa kujenga biashara yake mwenyewe na kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio. Hadithi ya Juma inaonyesha jinsi ambavyo maisha yanaweza kuwa na matatizo na vikwazo, lakini pia inaonyesha ujasiri na azimio la kibinadamu la kushinda changamoto hizo. Ni hadithi inayogusa nyoyo za watu kwa kuonyesha nguvu ya kibinadamu na uwezo wa kujikwamua kutoka kwenye hali ngumu.